Amina, mteule wa Mungu, tunaendelea. Nimesema unaingia Maombi ya Toba ya kina. Nikataja maandiko ya neno la Mungu. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24 na Nyakati wa Pili 7:14. Lakini neno lingine Yakobo 4 mstari wa 8 pale. Tusome maneno ya Mungu yanatuambia wazi. Jamani, sitamani awepo mtu aseme sikusikia. Sitamani wewe mtumishi siku moja useme sikusikia, sikujua. Useme nilikuwa namtumikia Mungu, mbona nimezuiliwa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu yangu, wacha nikusomee maneno ya uzima. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni. Nia mbili ni nini? Yaani mtu anataka kwenda kwa Mungu na bado yuko kwa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hili roho la uasi linakuwa ndani, wewe unatamani kwenda kwa Mungu, lakini lenyewe linakwambia subiri kidogo. Kumbe linajua umalize vibaya, uende ukachomwe moto wa jehanamu ya moto, ukachomwe moto jehanamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hili ni roho sasa libaya kweli, ni roho la uasi. Linatenda kazi, alafu mbaya zaidi linafanya kazi kwa siri. Alafu aliangalii mchungaji, aliangalii mtume, mnabii, cheo ulichonacho wala nafasi ulionayo wala uombaji ulionao, haliangalii. Hata kama wewe unaomba asubuhi mpaka jioni, bado hili roho kama liko ndani, ndugu yangu, utamaliza vibaya. Anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia. Wakati wa kulia ni sasa, wakati wa kuhuzunika ni sasa, wakati wa kumtafuta Mungu ni sasa. Ninawashangaa sana watu wanaingia wanasherehekea masikukuu. Una raha gani mpendwa? Shetani anakutafuta usiku na mchana, anatamani akumeze. Tubu, mrudie Mungu, rudi katika njia ya Bwana. Wewe uliyerudia matapishi ya dhamani, rudi kwa Bwana, rudi kwa Yesu Kristo, mkaribie naye atakukaribia. Ametoa nafasi mpendwa. Acha kudanganyika na hii roho ya uasi inayotenda kazi hivi sasa. Watu wanayarudia matapishi ambayo wamekwisha kuyatapika. Wengine bado roho ya uasi inatenda kazi, hawajaijua iko ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani uwe na kiu ya kutafuta, kumtafuta Mungu, kutafuta wapi nilipoanguka nitubu. Kiu ya Yesu Kristo iingie ndani yako leo mpendwa. Haya ni maombi ya toba. Ingia toba. Katikati ya toba, maana hii ambaye anaweza kuiondoa ni Yesu Kristo peke yake, ndio anaweza kuingoa hiyo roho ya uasi ndani yako. Sasa wewe acha kujiunganisha na Mungu aliye hai, kumwambia Mungu nitengeneze utubu, kaa kusubiria kuombewa na mtumishi. Kuja kuniambia. Twende kwenye Zacharia 1 ; 3. Tusome maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Tusome, kuna kitu utajifunza mpendwa. Anasema basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Si mimi nimesema, Mungu mwenyewe amesema. Mrudie Mungu, atakufunulia roho ya uasi. Tubu. Usianze kuangalia mbona hamna nilipokosea. Tubu tu. Katikati ya toba Mungu atajifunua. Nitakwenda kuzungumza maeneo kadha ya kuombea ukiwa unatubu, ili Mungu aondoe roho ya uasi ndani yako. Pia awe, yani katikati ya toba Mungu pia kama ulikuwa hujui atakufunulia.
Ukimwambia tu Mungu, kuna roho gani ya uasi ndani yangu nifunulie, atasema. Ukiendelea tu kuomba, unatubu, mwambia Mungu sema na mimi, atasema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nampenda Mungu maana ukimuuliza kitu huwa anazungumza. Nitakwenda kuzungumza maeneo muhimu sana ambayo yanakuwa affected, yanaathirika na hii roho ya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maeneo ya kutubia na utubu katika roho na kweli. Haya maeneo, cha kwanza kabisa ni moyo wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya ni maeneo ya kutubia. Unaingia kwenye yale maombi very deep. Sasa hiyo umetubu, umetubu, umetubu. Njoo sasa ombea moyo. Shetani ambacho huwa anakifanya, anaupumbaza moyo. Utanielewa? Nilikwisha kuambia katika Matendo sura ya 28 na 26 mpaka 27. 28 hiyo mstari wa 26 na 27 na Mathayo 13 mpaka 15. Kuna vitu pale shetani huwa anaasiri. Hii sasa hii roho ya uasi inaenda kuasiri moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Moyo ndo ile inasema kwamba mtumishi wangu huyu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Mungu kuna mahali alisema larueni mioyo yenu wala si mavazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Larueni mioyo yenu wala si mavazi. Jamani, na ndio maana kuna mahali alisema kwamba linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Ina maana moyo ukiingiziwa roho ya uasi, hamna tena chemichemi za uzima. Hakuna chemichemi za uzima wa milele, zinaondoka. Hakuna tena chemichemi za nini? Za uzima. Kitakachotokea hapo ni shetani atajigeuza kuwa malaika wa nuru. Ndio atakuwa anakuletea hadi maono, utakuwa unamsikia. Yaani kuna watu wanafunuliwa maono, lakini sio maono yametoka kwa Mungu, ni yametoka kwa shetani. Tena yakija, shetani anatumia hadi neno. Kwani kwako anashindwa? Kama kwa Yesu, soma Luka 4 mstari wa kwanza pale kuendelea. Shetani kama alienda kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ambaye ni Mungu. Akaenda kwa neno. Anashindwa kwako? Atakuja kwenye maono, kwenye ndoto. Utasema, oh, huyu ndio Bwana amenisemesha, Bwana amesema na mimi. Kumbe ni shetani amesema, afu anakaa pembeni anakucheka. Lakini ukiingia maombi haya nakwambia katika roho na kweli ya toba, peleka moyo wako mbele za Bwana. Maana kule ambako kunatengeneza chemichemi za uzima kumeharibika. Ndio maana tutasikia ndani ya Yesu, sitaki moyo wangu uumie, sitaki kujiumiza moyo kabisa, sitaki. Yani mtumishi fulani anasema hivi, kuliko nijeruhike moyo wangu. Sasa naomba nikuulize, unachokisikiliza kinakujeruhi au kinakufundisha ubadilike? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unachotakiwa hapa kushughulikia umoyo. Watumishi, shughulikieni mioyo yenu, maana mnasababisha hasara katika ufalme wa Mungu. Watumishi wengi wanasema nimefunuliwa, nimeona, nimeonyeshwa, Mungu amesema. Kumbe sio Mungu, ni shetani ndio kaongea. Mnanisikia na mtanitazama. Ukikasirika, shauri yako, utabaki hivyo hivyo na hilo lilo la uasi. Ukitaka kubadilika, badilika. Maana watu wengi wanaofuata, mnawapeleka watu kuzimu. Hata kuna wengine wanasema wanahubiri kama utakatifu, mpaka wanaambia tufunikeni vichwa, vaeni nguo ndefu, wanavaa. Lakini roho inayotenda kazi ndani ya wale watumishi ni ya shetani. Ni vile mimi Mungu hakunipa neema na kibali, na wafahamu, nimenyamaza. Huwa sizungumzi mpaka pale Mungu aniambie sema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wateule wanaangalia, anavaa vizuri, anafunika na vichwa, ehe, hapa ndio mahali penyewe. Kumbe unapelekwa kuzimu, mpendwa. Si hutaki kuongozwa na roho wa Mungu? Nimekwisha sema watu tuongozwe na roho wa Mungu. Haleluya.
Kwa hiyo hili roho la Uasi linaweza likakutoa kwenye kusudi la nani? La Mungu. Ombea moyo. Twende tukasome Yeremia. Sijui kama mnanipata. Yeremia 17. Tutakwenda kusoma katika jina la Yesu. Mstari wa 9. Ndio uone moyo ulivyo mdanganyifu, kaujue vizuri. Moyo unaweza kukufariji. Nilisema hili roho la Uasi lina tabia ya kufariji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wewe mtumishi mteule unaweza ukafarijiwa na moyo. Ukasema ninaye Mungu. Kumbe unatembea na shetani. Kwa jina la Yesu, Bwana akufungue. Akufungue uliko. Watumishi mfunguliwe kwa jina la Yesu. Muache kuwapotosha watu, mnawapeleka kuzimu. Sababu ya mafunuo na ndoto za kutoka kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wafundishe watu wamjue Mungu na waongozwe na Roho Mtakatifu. Ndio atakayewatia katika kweli. Mimi huwa nawashangaa sana wale ambao wanasema nasubiri nikawekewe mikono. Ndio, kwenye Biblia waliwekewa mikono wakampokea Roho Mtakatifu. Soma neno sana, omba sana. Yaani nakwambia Roho Mtakatifu atafurika huko ndani bila hata wewe kuombea wala kuwekewa mikono. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi sikuwekewa mikono, lakini Roho Mtakatifu aliingia ndani automatically, na nilikuwa nimefunga. Tena nilikuwa nimeenda na mwenzangu kanisani kuomba. Ndio kwa mara yangu ya kwanza nimefunga siku 3 kavu. Ile siku ya 3 ndo nilinena kwa lugha. Sikuwekewa mikono na mtu. Nilijiuliza na nena lugha gani, nikaa nashangaa, narudi niongee Kiswahili siwezi automatically. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakushangaa wewe unayesubiria mpaka uwekewe mikono au kuwafanyiwa maombi ndio unene kwa lugha. Alafu sasa Roho Mtakatifu akishuka, ukiwekewa mikono akashuka, anaondoka, si hamna neno, hausomi neno. Kaa hapo. Tasubiri sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia moyo utakapokudanganya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Sijui mnanisikia hapa? Ndio maana nikasema ombea moyo, unaingia maombi ya toba. Unamwambia Mungu, pita kwenye huu moyo. Tengeneza huu moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shughulikia moyo, roho ya Uasi itoke. Shughulikia moyo kwa jina la Yesu. Wewe mtumishi na wewe mteule, shughulikia moyo kwa jina la Yesu Kristo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani moyo una tabia kudanganya, unajifariji. Mimi ni mtakatifu, kwanza naomba, mimi roho ya uasi haiwezi kukaa. Ukishaokoka, hamna roho ya uasi. Umesikia mafundisho? Helelele, utaambiwa. Na watumishi wale ambao wametumwa na shetani, kuna mafundisho ya kishetani yapo. Watakwambia hiyo haipogo kabisa kabisa, wanakupoteza, wanakwambia twende kuzimu mpendwa. Naona nyanyuka kichwa kichwa mteule unaenda, watadanganyika yamkini hata wateule na nini na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unayelisikia neno la Mungu lisikie. Na wewe mtumishi unapeleka watu kuzimu kwa sababu ya mafundisho, badala ya kumuuliza Roho Mtakatifu ajifunue kwako, ulisikie neno la Bwana. Siku inakuja, hukumu inakuja. Tunaendea wakati wa ziki kuu na watu wameandaliwa kunyakuliwa. Subirini, ziki inakuja, ndio mtaelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumaini mnanielewa mpendwa. Tuendelee. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha. Ni nani awezaye kuujua? Moyo ni nini? Mdanganyifu. Tumesoma Yeremia 17 mstari wa 9. Alafu angalia mstari wa 10. Mimi ni Bwana, nachunguza moyo na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Umeona? Cha njia zake, Kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni nani anapima hapa? Ni Bwana. Mpe nafasi Yesu Kristo achunguze moyo wako, atengeneze. Yeye ndo anayetengeneza moyo. Utasema nasema nini? Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10. Mungu ametuambia mwenyewe na ameweka wazi. Anachunguza mioyo. Yaani shughulikia hichi kimoyo. Waga kina tabia ya kukufariji, kukwambia hamna kitu wewe, unatumiwa na Mungu. Hivi afu uwe na roho ya uasi, hauwezi kuwa nayo. Kwa nini uanze kubishana? Rudi magotini. Mungu atakuthibitishia mwenyewe. Maneno yake ni kweli na amina. Shetani akishaasiri moyo, ile roho ya uasi sasa, ili iweze kutoka, ombea sana moyo, ili ule udanganyifu wa adui ufanyaje? Uondoke. Maana tuambia moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, vitu vyote. Ina maana kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, kitu ambacho kinadanganya kuliko vyote ni moyo. Na kitu cha kulinda sana ni moyo. Cheki, Mungu anasema linda sana moyo wako. Alafu angalia, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumaini unanielewa. Alafu utoke kwenye mafundisho ya mashetani kwa jina la Yesu. Haya, tunakuja kitu kinaitwa ufahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaombea eneo la ufahamu, unaingia toba. Ukishatoa ambia Mungu tengeneza moyo. Popote ambapo kuna udanganyifu ondoa. Popote ambapo kuna pando la uasi katika moyo wangu, Mungu naomba uliondoe. Hayo ni maombi unaomba. Sijui kama umenipata. Very deep, kwa kina. Sijui kama unanipata. Unakuja unaombea nini? Ufahamu. Ufahamu wa rohoni. Ukipona ufahamu wa rohoni na ufahamu wa mwilini umepona kwa darasani. Ila cha kwanza kipone ufahamu wa rohoni. Nikisema ufahamu unanielewa mpendwa? Kwa mfano, zikasikika sauti mbili, sauti A na sauti B. Sauti B akiongea na sauti A akaongea, unajua hii ni sauti ya sauti B, hii ni sauti ya sauti A. Ufahamu ndio unakupa kutambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ufahamu ukipigwa na hii roho ya uasi, utakuwa unatazama lakini uelewi, au unasikia lakini uelewi, sababu ufahamu ndio unakupa kupambanua au kutambua. Kwa taarifa zitaingia kwenye moyo, afu uelewi hii ni sauti ya Mungu au ni sauti ya adui, sababu ufahamu umepigwa. Ndio leo nakwambia, mtu anakwambia nimeota ndoto, sielewi maana yake. Ufahamu una shida. Shughulikia ufahamu, maana ufahamu umeshindwa kupambanua. Kwa nini? Kuna shida kati ya mawasiliano yako na Mungu, ufahamu wako wa rohoni kuhusiana na Mungu, kuna shida. Mungu ameleta ndoto ndio. Ufahamu huo ukifungwa au kumbuki. Ukiwa umebaki wazi utaona lakini hutafahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio wale wana macho lakini hawajui, hawatambui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wana masikio lakini hawaelewi. Sijui kama umenipata. Ndio yale maneno ya kwenye Matendo 28 mstari wa 26 na 27. Hapa kukipata shida kwenye ufahamu, sababu taarifa zitaingia kwenye moyo. Zikiingia kwenye moyo, ufahamu unatakiwa ujue hii taarifa inatakiwa iende A iende B, ishughulikiweje? Upambanue kwamba hii taarifa ni ya B au hii taarifa ni ya C. Naomba nikuulize, tukisimama hapa wawili, mimi Vero na mwingine labda Ana, tumesimama, nikajitambulisha mimi ni Vero, ni Ana. Ufahamu ukiwa na shida utashindwa kuelewa huyu ni Ana, huyu ni Vero. Ndio kinachotokea, wengi wanaota ndoto afu hawazielewi. Ufahamu umepigwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ukifahamu wa rohoni, sababu mambo ya rohoni hutambulika kwa rohoni. Ndio maana mtu anaota ndoto rohoni, analetewa kitu rohoni, alafu katika mwili akielewi.
Maana mambo ya mwili ni nini? Upuuzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnanipata? Nimejikuta narudi kufundisha somo la ufahamu. Tafundisha wakati mwingine Mungu akinipa neema. Upate kuelewa. Ufahamu umefanyaje? Umepigwa. Ombea, tubu, mwambie Mungu natubu. Natubu kwa ajili ya moyo wangu. Natubu kwa ajili ya ufahamu wangu. Kama kuna pando la Uasi katika ufahamu, katika moyo, Mungu ling'oe. Mathayo 15:13. Mpe nafasi Bwana ang'oe kila pando la adui. Unatubu, unamwambia Mungu, takasa ufahamu wangu, takasa moyo wangu, pita utakase. Angalia kama kuna chochote hakiko sawa kwenye moyo, angalia kwenye ufahamu kama kuna chochote hakiko sawa. Mwingine anaruhusiwa kuota lakini haruhusiwi kukumbuka. Mwingine anakumbuka lakini haelewi. Unaona ufahamu unavyopigwa? Hilo ni roho la Uasi ndio linashughulikaga na hivyo vitu ili uende motoni. Kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Kuona mtaona lakini hamtatambua. Unaangalia hivi lakini utambui. Nimepotea au sijapotea? Hapo sasa ndio unaanza kuuelewi. Umepotea au hujapotea? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umepigwa na nini? Roho ya Uasi. Kwa unaingia toba. Unatubu kwenye haya maeneo sasa ufahamu. Tunaenda kusema macho na masikio ya rohoni. Unatubu kwa ajili ya macho na masikio ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa ndio hatari iko. Kuona mtaona, hamtatambua. Kusikia mtasikia. Yesu anakuita. Yohana 10:27, kondoo wangu waisikia sauti yangu nami nawajua nao wanifuata. Cheki kinachotokea. Masikio yamepigwa. Unasikia kabisa? Ndio hawa leo. Naomba niulize swali. Watumishi wangapi wamesimama wakawataja watumishi wa uongo? Halafu wale watu wanaoenda kwenye zile madhabahu za uongo, kwa nini bado wanaendelea kwenda? Wana masikio lakini hawafanyaje? Hawasikii. Wana macho lakini hawaoni. Au wanasikia lakini hawaelewi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nini? Roho ya Uasi. Na watumishi wa leo wasipokuwa na maarifa, cheki, wanaenda vichwa vichwa, hawaongozwi na roho wa Mungu, wapo tu. Naomba niulize swali. Unapowaambia watu hapa sio, halafu waonyeshi njia gani watoke, wanatokaje? Unatakiwa pia waombee, maana wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Waombee. Watu wamefungwa kwenye magereza, wamefungiwa kwenye hao magereza, watumishi wa uongo wamefungiwa. Utapiga kelele hawakusikii, au watakusikia hawataelewa. Unakuwa unaongea lugha gongana, mnapishana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho ya Uasi inatenda kazi hivi sasa. Cheki. Umeambiwa mtumishi A hafai, mtumishi B hafai, lakini watu bado wanamfuata. Kwa nini? Wana masikio lakini hawasikii, au wana masikio lakini hawaelewi, wana macho lakini hawaoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ombea macho ya rohoni na masikio ya rohoni, maana hii roho ya Uasi ina tabia, unaona kitu cha kawaida. Kwa mfano, ulikuwa unasuka alafu ukaacha kusuka, baadaye ukaanza kusuka tena, inakuonyesha unaona kawaida. Ah, unaona kusuka na penye sina suka tu nywele zangu natural, unaona kitu cha kawaida. Ina tabia ya kumfariji mtu. Kule kwenye moyo kuna udanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Tayari ule ugonjwa wa kufisha unaanza kukufanya unaona kawaida. Hivi vitu vinafanya kazi pamoja. Nisikilize mpendwa, unatakiwa utubu, ni toba ya kina nakwambia, ili upone. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama rika. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Naomba nikwambie maneno haya, nisikilize kwa makini. Kweli wewe umejiuliza mara ngapi? Wangapi wameambiwa mtumishi A, mtumishi B, mtumishi C, wale si watumishi wa Mungu, lakini bado watu wameenda. Ina maana wale watu wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni.
Yaani kuna sasa ukiwa na hii roho ya uasi inakupofusha macho. Hauoni kama kuna shida. Na masikio ukiambiwa hausikii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nafundisha kitu ambacho kime happen live kwenye darasa ambalo nafundisha WhatsApp. Ninakwambia ni kitu live. Yaani kuna watu wanaambiwa kitu hawasikii. Wana macho lakini hawaoni. Yaani unawaambia mpendwa, unaona 1 2 3 sio. Anaona kabisa hivi lakini bado haoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe, kiko mbele yake. Anakusikia unamwambia hiki lakini hasikii. Haelewi, yaani yupo tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hichi ninachokizungumza leo. Sijui kama mnanipata. Mnanielewa wateule? Unatakiwa utubu kwa ajili ya macho yatakaswe, masikio yatakaswe, ufahamu utakaswe, moyo utakaswe, ili shetani akose mlango, roho ya uasi iondoke. Wale watumishi ambao wamwambie watu ukweli, unaogopa washirika, utadaiwa. Washirika ambao uambie ukweli, nakwambia utadaiwa. Wewe utajitahidi kuishi maisha matakatifu, lakini kwa sababu hujawaambia watu ukweli, jehanamu ya moto inakusubiri. Na wewe mzazi ambaye umeziacha njia potofu ukarudi kwa Mungu, alafu watoto bado wanafanya, wewe umefunika lemba, unavaa vizuri, watoto wako wanavaa nguo zisizompendeza Mungu, utadaiwa. Hapo ni roho ya uasi iko ndani. Unasema tu ngoja nimwache. Yaani kama mtoto yuko chini yako, unaishi naye, kaa naye chini. Kama anataka kubadilika, kabadilike huko, yeye mwenyewe aamue kwenda jehanamu ya moto. Nakwambia kuna mbingu utaiona. Roho ya uasi wacha ikudanganye. Mtoto anavaa uchi, wewe umevaa umejistiri. Hakuna mbingu utaiona. Bwana yuko kwenye midhani anapima. Tubu leo, mrudie Mungu. Tubu. Zacharia 1;3. Tubu, mrudie Mungu, naye atakurudia, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu tunamchezea Mungu. Mungu atusaidie sana. Ombea macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu na moyo. Alafu niambie kama hiyo roho ya uasi itakaa ndani. Shughulikia hivi vitu. Tubu kwa ajili yako. Mwambie Mungu, yamkini kuna vitu nilisikia vikutakiwa kusikilizika nikanajisika. Roho ya uasi ikaingia ikaanza kufanya kazi kwenye macho, kwenye ufahamu. Nakwambia utapona. Ombea moyo, mwambie Mungu, moyo wangu ni moyo una udanganyifu wa kufisha. Bwana tengeneza, niondolee moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama. Mungu ataondoa. Baba, ng'oa kila pando kwenye moyo wangu lilopandwa la uasi. Mungu atang'oa pando la uasi kwenye macho, kwenye masikio. Ninasikia lakini sisikii, ninaona lakini sielewi. Mungu, naomba unisaidie. Mpe mizigo yako Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Tunaendelea.